Katika watu waliokuwa waoga kujaribu vitu vipya, kufanya vitu ambavyo sivijui ni mimi, kwa sababu nilikuwa ninaamini sana katika kile ambacho nimejifunza na nikifanyie kazi. Lakini sasa sijawahi kwenda darasani nikasome uandishi wa habari au utangazaji, lakini natakiwa nikae nitangaze. Ni vitu ambavyo yani hata kwa vile ambavyo nilikuwa ninaelewa kwa akili tu ya kawaida vilikuwa haviwezekani, lakini Biblia inatuambia kwamba yani anaweza kufanya zaidi hata ya vile ambavyo tunaweza kuimagine, na mimi huo uhalisia wa hilo neno nimeliona.
Asante sana. Tupo live, kipindi ni Kijiweni na Roho Mtakatifu. Hii ni sawasawa na ile Zekaria sura ya 4 nafikiri, kuanzia mstari wa 5 kuja huko, anasema si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho wangu mwenyewe. Kuna swali hapa mwana wa Mungu anauliza, anasema shalom. Mwanzoni mwa kipindi nilisikia mtangazaji anasema kwamba mnaadhimisha miaka 2 ya uinjilishaji wa Injili ya ufalme wa Mungu kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu. Ningependa kufahamu uinjilishaji mnafanyeje, kwa sababu mwana wa Mungu hapa yeye amezoea kuona uinjilisti ni majukwaa, mikutano mikubwa ile, kuita watu waje kuokoka, kwamba sasa mnataka kumpokea Mungu, na sauti ya mamlaka inakuwepo, waje. Anauliza swali, Kijiweni na Roho Mtakatifu mnainjilishaje hii injili? Wana wa Mungu wanazaliwaje? Wanaokoka vipi kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu?
Ya Amina.
Karibu.
Shalom, ni swali zuri of course, na nadhani tumekutana nalo mara nyingi, kwa sababu tunapozungumzia injili ya ufalme wa Mungu tunazungumzia kazi kamilifu ya Yesu Kristo, si ndio?
Yes.
Yes, na pia kumpokea Roho Mtakatifu, ndio kazi kamilifu ya Roho Mtakatifu na vyote ambavyo tumevipokea kutokana na utimilifu wa ile kazi ambayo amefanya msalabani, ndio? Na tunainjilishaje kupitia Kijiweni na Roho Mtakatifu? Kwanza kabisa kupitia shuhuda mbalimbali za wana wa Mungu, kwa sababu ndani ya shuhuda, ndani ya neno lolote ambalo ni hai la Kristo, kuna injili ya Yesu Kristo ndani yake. Wana wa Mungu wanamshuhudia Mungu, wana wa Mungu wanamshuhudia Roho Mtakatifu. Tunamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa kuwa tumetambua, ametusaidia tutambue kwamba kwa kizazi hiki vijana wengi na watu wengi wako kwenye mitandao ya kijamii, ndio, na tumepata neema ya kuinjilisha kupitia mitandao ya kijamii. Ndio maana Kijiweni na Roho Mtakatifu tunawafikia watu kupitia mitandao ya kijamii, platform tulizonazo kwenye mitandao ya kijamii, kupitia Instagram, kupitia Twitter, kupitia Facebook pamoja na YouTube. Maana huko ndiko ambako watu wengi wapo, ndiko ambako vijana wengi wapo, ndio. Na kwa sababu tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tunategemea tuwe na mambo mawili ambayo tunayapata kutoka katika kile ambacho tunakihubiri, na hilo ni uzao. Lazima tuone kuna uzao, ni kwamba wana wa Mungu wanazaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, na pia wana wa Mungu wanawekwa huru. Ile injili ambayo wanaisikia, yale wanayoyasikia na wafanya yawe huru zaidi. Na kwa neema ya Roho Mtakatifu tumepata, tangu tumeanza kutangaza kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, wana wa Mungu wamezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, kwa maana kwamba wameokoka. Tunazo shuhuda kutoka Dodoma na maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, na pia tumeona wana wa Mungu wakiwa wamewekwa huru na injili tunayoihubiri. Kwa mfano kupitia masomo ya ndoto, maono, picha na sauti, tuna mirejesho ya wana wengi sana wa Mungu, na mengine ipo katika hizo platform, wana wa Mungu akieleza namna gani wameweza kuwekwa huru na kile ambacho wanakisikia kutoka katika masomo ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Pia katika mfululizo wa masomo ya Roho wa Neema, uvumbuzi, maono pamoja na matendo ya kinabii, tumepata mirejesho mingi sana, kwa sababu Roho Mtakatifu kupitia wana mbalimbali wa Mungu ambao tunakaa nao kuhojiana kuhusiana na namna wanavyomuelewa na Roho Mtakatifu anavyotembea nao, wana mengi na mafundisho mengi sana zaidi hata yale ambayo tungekaa tungeanza kusemezana katika majukwaa. Ni platform ambayo imekuwa ni rahisi kufikika na watu na ni rahisi sana kushirikishana na watu habari njema za ufalme wa Mungu. Maana pamoja na hayo, ukiwa una swali, mtu akiwa na swali, akiwa hajaelewa mahali, anatutafuta moja kwa moja kupitia namba za simu ama kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Tunapata kushirikishana habari njema za ufalme wa Mungu kila siku katika kujengana kama mwili wa Kristo.
Asante sana ndugu mwana wa Mungu na Kijiweni team, kabiliana.
Hapa nimepata kujifunza jambo, nafikiri nawe mwana wa Mungu na mahali ulipopote tutakuwa tumejifunza kwamba kila kizazi Mungu anaachilia neema yake ya namna ya kufikisha ujumbe, namna ya injili ya ufalme wa Mungu kuwafikia watu wote. Ndio. Kwa maana nyingine tukisoma ile Marko sura ya 16 mstari wa 15, Bwana Yesu anaposema kwamba alipokuwa anawaambia wale wanafunzi wake na wengine waliokuwepo wamepokea nuru ya wokovu kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, si ndio? Kwa kipindi hicho walienenda, walisafiri kwa merikebu, walisafiri kwa punda, kwa farasi, lakini leo hii Kijiweni na Roho Mtakatifu, kizazi hiki na majira haya, nyinyi mnaenenda ulimwenguni kote kupitia mitandao ya kijamii, kupitia majukwaa ya kidijitali, si ndio? Hongereni sana. Asante sana. Hapa pia kuna swali hapa la mwana wa Mungu kutoka Mwanza. Mwana wa Mungu kutoka Mwanza anasema kwamba katika maono yoyote yale ambayo Mungu anakupatia lazima huwezi kufanya peke yako. Anauliza, je, nyinyi hapo Kijiweni na Roho Mtakatifu kama timu, hii timu ilikuwaje? Mliwezaje kujenga timu ya Kijiweni na Roho Mtakatifu? Je, mlijuaje kwamba nyinyi ni watu sahihi ambao mnatakiwa au mnaweza kusimamia maono hata leo hii mnaazimisha miaka 2 ya Kijiweni na Roho Mtakatifu? Karibu.
Asante sana. Swali zuri, of course. Nipende tu kusema kwamba jinsi ambavyo timu ya Kijiweni na Roho Mtakatifu ilivyopatikana ilikuwa ni mchakato, kama ambavyo wazo lilivyozaliwa, kwa sababu wazo lenyewe tu limezaliwa ndani ya mwili wa Kristo, kwa sababu hatukuibuka tu au hatukutoka tu mtaani kupatana na wazo la Kijiweni na Roho Mtakatifu. Tumelipokea wazo la Roho Mtakatifu tukiwa ndani ya mwili wa Kristo, na to be specific, tukiwa katika taifa la huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Humo ndimo ambapo wazo lilipatikana, na kama ambavyo sikudhani kama ningekuwa sehemu ya wazo au sikudhani kama ningekuwa mtangazaji ndani ya kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, hivyo hivyo ndivyo ambavyo neema ya Roho Mtakatifu imeniweka kuwa mtangazaji. Kwa watu wote ndani ya timu ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, kila mmoja mmoja wao kwa wakati tofauti Roho Mtakatifu amemkusanya na wote tumekaa pamoja, kwa sababu siri ya mambo haya yote kutendeka ni kuwako katika eneo sahihi, ukiwa unafanya mambo sahihi na kwa wakati sahihi. Na pamoja na hilo, ukiwa na wazo la Mungu lazima urudi kwake yeye akuelekeze nini cha kufanya, kwake yeye kukukutanisha na nani, kwake yeye ili akuelekeze nini cha kufanya. Kwa mtindo huo, kila wakati, kila hatua, kila tunachotaka kukifanya ni kwanza kurudi kwa Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ndio mwenye wazo. Mwana yeye, tunarudi kwa Roho Mtakatifu kuinquire from katika ushirika naye tukiwa kwa pamoja, na ndivyo ambavyo watu wote tumejikuta tukiwa katika timu ya Kijiweni na Roho Mtakatifu kwa neema ya Roho Mtakatifu.
Asante sana mwana wa Mungu, lakini pia Kijiweni timu na mtangazaji. Kwa maana nyingine kwamba kitu cha kufahamu ni kuwa tunachokiona hapa leo hii au tukiangalia vipindi tofauti tofauti mbalimbali ni mchakato wa miaka 2 nyuma, kwamba kama ambavyo maono hayatokei tu hapo, ndivyo ambavyo timu pia watu sahihi wa kuweza kusimama kwa pamoja mnaozungumza lugha moja, hamtokei tu hapo. Kuna mchakato hapo kwamba kurudi kwa mtoa maono, kwa sababu yeye ndio director mkuu, kama ambavyo tunajifunza kwa kauli yetu kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu na mwinjilisti wetu mkuu. Asante sana. Hapa tupo live Kijiweni na Roho Mtakatifu, maadhimisho ya miaka 2 ya maono kutembea pamoja na Roho Mtakatifu. Hapa ninaona tunafuatiliwa na watu kutoka Musoma. Kuna ndugu hapa kutoka Songea anaitwa Prosper. Hongera sana Prosper kutoka Songea. Lakini pia kuna swali hapa. Hili swali limetoka Mbeya. Mwana wa Mungu Atuganile Mwakyusa kutoka Mbeya anasema, hongereni kwa kazi njema mnayoifanya. Swali langu ni kuwa, je, ikiwa mtu ulishawahi kupokea maono haya, Lakini hukufanyia kazi, hukuyasimamia kwa sababu mbalimbali, na sasa labda muda umeenda, una miaka 40 na kuendelea. Je, kuna uwezekano wa kusimamia hayo maono ambayo ulipewa takribani miaka 10 au 20 nyuma? Lakini pia swali langu jingine, na mmewezaje Kijiweni na Roho Mtakatifu kutangaza Injili kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu changamoto kubwa ambayo pia inatukwamisha wengi ni rasilimali, kupata rasilimali za namna ya kusimamia maono na vitu mbalimbali. Nyinyi mliwezaje na mnafanyeje? Asante. Atuganile Mwakyusa huyo kutoka Mbeya.
Asante. Kwa msingi huo kuna maswali mawili na nitaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza kuuliza kama ulipokea maono na kuyafanyia kazi na umri umeenda. Kitu kimoja ambacho naweza nikamwambia mwana wa Mungu yoyote ambaye ana wasaa au ana situation kama hiyo ni kwamba Holy Spirit redeems time. Unaona, Roho Mtakatifu ana redeem muda.
Ndio.
Unaona, unaweza ukawa unadhani umechelewa, lakini kwake yeye huwezi ukawa umechelewa. Pale unapoanzia ndiko hapo atakapoanza kufanya na wewe. As long as kwa muda huo umelipokea, umekubali kutembea na yeye. Spidi yake haiwezi kuendana na spidi yako, kwa sababu una uhakika unawaza kichwani kwamba nitalichukua hili wazo mpaka lini, nitawezaje kuanza sasa hivi, litakomaa na litafikia kwenye utukufu mwaka gani au lini. Hayo yote ni kwa sababu sisi tunamwekea limits Roho Mtakatifu kwamba labda anaweza kufanya tu kufikia mpaka ambapo miaka yako ikafika 50, nguvu zikapungua, au labda unawaza kwamba ningehitaji kuwa na miaka 20 ya kulifanya hili wazo tangu nilipolipokea mpaka leo liwe katika utukufu. Roho Mtakatifu anaweza akachukua single day, anaweza akachukua siku mbili, anaweza akachukua masaa kufanya wazo lake likafika pale ambapo anataka yeye lifike. Kwa hiyo ninachoweza kukwambia ni kwamba anza na Roho Mtakatifu muda huo, kwa sababu yeye ambaye ndiye mwenye wazo anajua namna gani ya kulifanya wazo lake lilete impact ambayo yeye alikuwa anataka ifanye. Ni sawa sana kumwambia Roho Mtakatifu hawezi kukuletea watu sahihi au hawezi kukupa eneo sahihi mpaka uanze kujenga msingi, uchukue miaka 10 unajenga, ufanye vyote hivyo. Ni kwa sababu sisi tunaangalia nguvu zetu, nguvu ya miili yetu. Tunaangalia limitation tulizonazo sisi kwa pale tunapoweza, lakini Roho Mtakatifu ni beyond that.
Mazingira.
Ni beyond that. Atakufanyia vitu, atakukusanyia watu, atafanya chochote kile ili mradi wazo lake yeye liende. Hilo ndilo ambalo ninaweza nikamwambia mwana wa Mungu kwamba haujachelewa, anza popote ulipo, popote utakapoweza kuanzia, anza hapo. Roho Mtakatifu atatembea na wewe hapo, ataanza na wewe hapo na atafanya na wewe hapo. Kwa usije ukaacha kuanza wazo la Mungu au maono yoyote au jambo lolote ambalo unadhani Roho Mtakatifu ameliweka ndani yako kwa sababu ya muda, kwamba unaweza kuwa umechelewa au muda umepita sana. Hapana, anza hapo, Roho Mtakatifu atafanya hapo. Hicho ndio ninachoweza kujibu. Na kwa swali la pili, umeuliza kwamba ukiwa na wazo lakini hauna rasilimali za kuanza nazo. Of course ni kwa vijana wengi nadhani hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu hata niseme kwa mtazamo wangu mimi, tulipokuwa tunaanza, nami nilikuwa na mtazamo kama huo, na namshukuru Roho Mtakatifu kwamba katika safari ya kutembea na yeye anazidi pia kunifundisha na mimi kila siku inakuwa ni darasa kwangu kujifunza vitu. Kwa hiyo tulivyoanza pia tulianza kurekod na vitu tulivyokuwa navyo katika udogo huo tuliokuwa nao, uhakika wetu au hakikisho letu la kwamba wazo litaenda, watu watasikia injili ya Yesu Kristo, watu watasikia habari za Roho Mtakatifu. Uhakika wetu ulikuwa ni wazo la Mungu lililoko ndani yetu. Letu au niseme nguvu tuliyokuwa nayo kuanza kwa chochote, kwa vile ambavyo tulikuwa navyo, ilikuwa ni kwa sababu tuna uhakika na wazo kutoka kwa Roho Mtakatifu, na tuna uhakika na Roho Mtakatifu kwa sababu tunamjua, tunamfahamu. Kwa hiyo hatukuanza na kamera, hatukuanza na mambo mengi, tulianza kurekodi kwa simu, wana simu, tukitumia simu zetu, na wachache tuliokuwa hapo ndio tulikuwa tunafanya, na tulikuwa tunaenda kwa nguvu na tukiwa tunaamini kwamba kinachotufanya sisi tuende, kinachotufanya sisi tuseme au tufanye, sio kwa sababu tuna vitu vingi au rasilimali nyingi au mazingira ni mazuri sana sisi kuanza kwa wakati huo, ila kwa vile tulivyokuwa navyo, tulikuwa tuna Roho Mtakatifu, tuna wazo la Roho Mtakatifu, hivyo tulianza na vile vile tulivyokuwa navyo.
Na namna ambavyo siku na wakati unavyozidi kwenda, Roho Mtakatifu anazidi kutukusanyia, yani kutufanya tukutane na watu sahihi, maeneo sahihi, anafungua zaidi, anazidi kutuonyesha namna mbalimbali ya kuzidi kuboresha kila siku. Lakini tusingepata kuona namna au kuona maboresho kama tusingeanza. Hivyo kuanza ndo step ya kwanza kabisa ya imani, kwamba tunaamini alichotupatia Roho Mtakatifu kitafika pale ambapo yeye anataka kifike na kwa namna yake. Kwa udogo huo huo tuliokuwa nao tukaanza kwa kurekodi kwa simu, tukishikishana simu, tunasaidiana kuinuana mikono, lakini tulifanya, na siku zinavyozidi kwenda Roho Mtakatifu mwenyewe anazidi kutufanyia maboresho na rasilimali pia zinakuja baada ya wazo la Baba kutangulia. Kwa hivyo ninachoweza kumjibu mwana wa Mungu ni kwamba kwa chochote ulicho nacho, kwa vile vile ulivyo, hapo hapo ulipo, anza hapo. Roho Mtakatifu ataanza na wewe hapo. Maboresho yatakuja kama kitu kimeanza. Hamna maboresho yanakuja kwenye kitu ambacho hakipo. Yaani huwezi ukasema nataka niboreshe kitu fulani, nitafute kitu fulani, wakati hata kukianza hujakianza. Maboresho yanakuja pale ambapo jambo limeshaanza, kitu kimeshaanza kwenda, na maboresho yatakuja hivyo hivyo, na Roho Mtakatifu atazidi kukupa mbinu na namna mbalimbali kila siku ya kuweza kukiboresha kitu unachokifanya. Kwa hivyo ndio ninavyoweza kumjibu mwana.
Spirit of the God is moving in this place. Spirit of the life is moving in this place. Spirit of life is moving in this place. There's an overflow, an overflow. There's an overflow. Rivers of anointing, an overflow, an overflow, an